Naam, tuachane na siasa sasa. Wakulima wa makademia kwenye kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia vikali hatua ya serikali kupiga marufuku uuzaji wa zao hilo kwa muda wa miezi mitatu, wakisema kuwa hatua hiyo imepelekea kuongezeka kwa visa vya wizi wa makademia kwenye mashamba yao. Wakulima hao pia wanasema marufuku hiyo haitekelezwi inayofaa, kwani kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao bado wananunua bidhaa hiyo. Wakulima hao wanasema kwamba serikali ilibuni sera hizo bila kushauriana nao, hali ambayo inaathiri kilimo cha zao hilo.
Nitugikire ati muno, nituthinikire, nitugikie.
Serikali ilikuja ikafunga kutoka Disemba tusiwe tunauza makadamia yetu. Kwa hivyo wakati ilifunga hiyo makadamia pale, kuna mtu ananunua. Nami mkulima nimeambiwa nisiuse makadamia mpaka makadamia ikue. Kwa hivyo mwenye ananunua ako pale anangojea mkulima ause makadamia, na hiyo makadamia mkulima ameambiwa asiuse. Naye pale kuna mwizi. Mwizi naye ana shida kwa makadamia kwa sababu anajua kuna mtu ananunua hiyo makadamia.
Wakifikiria watafaidika mwishowe, utakuta wameumiza mkulima, maana huyo mkulima atakimbilia kwa hiyo bei ambaye inauzwa shilingi 30, maana yeye ako na shida. Ikifika wakati wanafungua hiyo makandania, utakuta wakifikiria iko makandania watanunua, utakuta hawana makandania.
Ikiwa ni kufunga makadamia kununua, iweke mikakati kufunga kabisa, kusiwe kuna watu wengine wananunua, na sheria iko kabisa imeandikwa processors wanje kwa wakulima wanunulie. Hao watu wengine ambao hawana registered farmers wanatoka wapi?